Adetu, leo nataka tupige story kidogo, sababu story tu za ukweli. Sasa beshte yangu amefanya hivi, ameenda akaita sijui demu yake sleepover. Wakati ule demu amekuja, alikuja na mtoto wa miezi kaa 4 hivyo, sababu nasema hivi, nilipatana na wao pale wakiwa wametoka kumchukua stage. So nikajua itakuwa usiku mrefu. Alafu ikajatokea that nyumba yake na yangu ni kama zimepakana hivi. Alafu unajua sisi wenye tunaishingi single room lazima mambo zingine upate, unajua tu. Alikuwa ni bed sitter. Wakati walifika music ikaanza kuwekwa vile. Ilikaa kitu kama ikafika saa 5, saa 6, saa 7 mtoto ameanza kulia. Kulia ile sana. Alafu sasa ndio nikagutuka kutoka kwa usingizi. Kapata tu si sauti ya mtoto tu pekee, kuna ile sauti ya mwingine inatoka tu, anakaa mtu anapiga nduru hivi. Aliendelea kulia mpaka kitu saa 8. Sijui jamaa akaona imezidi bana. Kaamua kupatia fare ya kurudi kwao saa 8 za usiku. Hapo ndio tukaanza kusikia kelele kwa nyumba. Asikia mtu fulani, mbona unifanyie hivi? Sikuwa natarajia kama unaweza nifukuza usiku wote. Nitaenda wapi? Ugopi hata wezi waniibe, umenitumia kisha umeniacha. Maswali zilikuwa mengi lakini majibu ndio nisikuwa nayo. So, sijui kama ushai kwenye plot unaishi, haya yashaitokea, gani yashai kutendekea.